Uhali gani ndugu mtazamaji wa Sambigadigital? Kipindi hewani ni Latest Talk ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi na mtangazaji wako ni Kulthum Yahya. Tunapatikana kupitia ukurasa wa Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau YouTube tunapatikana kama Sambigadigital. Nami unaweza kunipata katika ukurasa wangu wa Instagram napatikana kama Kulthum Yahya. Na leo tunaenda kuzungumzia suala zima la kifafa na tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni leo studio. Karibu, jitambulishe.
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Dr. Sadam Kimanga. Na nimefurahi na ni heshima kwangu kupata mwaliko huu.
Karibu sana.
Asante sana.
Dr. Sadam Kimanga ni mtaalamu wa mambo ya afya na leo hapa atatupa elimu kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa kifafa. Labda kwa ufupi utuambie ugonjwa wa kifafa ni wa aina, ugonjwa wa kifafa ni nini? Unatokea kwa watu wa aina gani?
Na kwa kifupi, kifafa tuseme ni tatizo linalotokana na sehemu ya ubongo ambayo inazalisha kemikali zinazoratibu matendo kuzalisha umeme mwingi kupita kiasi na hivyo kupelekea dalili za mfano wa mtu mwenye degedege, kwa maana mwili na misuli kukakamaa. Lakini katika aina nyingine tofauti, huenda hii hali isipelekee mwili kukakamaa pase, ila ikapelekea hali ya mtu kupoteza fahamu, yani kutooana na mazingira yake kwa muda wa sekunde mpaka dakika kadhaa. Kwa hiyo kwa namna zote mbili, hii inatokana na hilo hitilafu ya umeme unaozalishwa katika ubongo. Kwa ujumla wake wanaita kifafa.
Kwa ufupi zaidi unaweza kutuambia kuna aina ngapi za kifafa?
Kwa aina kulingana na kwanza, tunaweza kuweka aina za kifafa kulingana na chanzo cha hitilafu katika ubongo inayopelekea hiyo hali au hizo dalili, lakini vile vile tunaweza tukafanya aina za kifafa kulingana na ni athari inayotokea mwilini. Kwa Kiingereza inaita severity, ni kwa namna gani inamwathiri yule mwenye kupata hiyo dalili. Kwa hiyo kulingana na chanzo cha kifafa, kifafa kinaweza kukawa kiko cha sehemu moja, kwa Kiingereza tunatumia neno focal, ambapo hii mtu anapata dalili za kukakamaa au misuli kusinyaa na kukakamaa na kuachia kwa upande mmoja wa mwili au kiungo kimoja, labda mkono tu peke yake au labda mguu tu peke yake, lakini usihusishe mwili mzima. Lakini kuna ile aina ya pili ambayo ni aina ya jumla, tunaita generalized. Yenyewe hii inaathiri ubongo wote kwa ujumla wake. Hivyo huyu mtu atapata dalili ya kukakamaa, misuli kusinyaa na kukakamaa kwa mwili mzima. Na kulingana na athari, inaweza ikawa ni yenye kutokea kwa muda mfupi ambao mara nyingi huwa inachukua chini ya dakika 5, lakini ikitokea hii hali ya kukakamaa kwa mwili imeenda zaidi ya dakika 5, hii hali tunaita ni grand au petit mal, ambapo kwa namna moja au nyingine ni hatari zaidi na ni dharura kiafya, kwa sababu huenda ikapelekea kifo iwapo hatutachukua hatua kumsaidia huyu mgonjwa.
Nikiwa niko na mgonjwa wa aina hiyo au mwenye tatizo la kifafa akiwa amekakamaa ghafla ndani ya dakika 3 mpaka 5, mimi kama mtu wake wa karibu, huduma ya kwanza natakiwa nimpatie nini ili niweze kumsaidia?
Kwa kitaalam huwa tunashauri mtu mwenye kupata dalili hiyo inabidi tumlaze kwa ubavu wake wa kushoto, na inabidi alale kifudifudi, yani analalia tumbo na huu mwili, ila kidogo unamfanya kama apinde kwa ubavu wa kushoto, na hiki kichwa anakiweka kwa pembeni ili aweze kupumua. Na muhimu zaidi cha kufahamu hapa, watu huwa wanajaribu labda kumpa kijiko labda aweke mdomoni, au labda achukue kipande cha mbao kuweka mdomoni ili azuie kujing'ata meno. Lakini hii hatushauri kwa sababu kwanza aking'ata hivi unaweza ukapelekea kung'oa meno. Tunafahamu chuma kwa sababu anaweza kumpelekea matatizo ya meno, lakini vile vile unaweza ukapelekea sehemu kubwa ya mate pamoja na Damu atakayopata ikaenda ikaingia katika mfumo wa hewa, akapata kitu kinaitwa aspiration, kupaliwa. Lakini hii ikiingia katika mfumo wa hewa inaweza ikapelekea shida ya kupumua na baada yake inaweza ikapelekea kifo. Kwa hiyo huwa tunashauri asifanyiwe chochote zaidi ya kumweka katika huu mlalo. Ukimweka katika huu mlalo utapunguza hatari ya yeye kupata shida ya kupumua. Kwa hiyo atapumua, hii hali itaisha ndani ya dakika 5. Isipoisha ndani ya dakika 5, basi huduma ya haraka ichukuliwe kwa ajili ya kumwaisha hospitali.
Na swali lingine, kwa nini kuna uwezekano mkubwa mtu mwenye utindio wa ubongo ana nafasi kubwa au sehemu kubwa ya kupata kifafa?
Sasa nafikiri sehemu ya msingi kabisa ambayo inaelezea ni nini kinachopelekea kifafa. Tulisema mwanzo kunakuwa na hitilafu ya umeme unaozalishwa katika ubongo ambao wenyewe ndio unatoa amri ya yale matendo, kwamba ili unyanyue mkono ushike glass, ubongo unakuwa umeamua, unatoa umeme ambao wenyewe ndio unakuja kutoa amri katika misuli ili uweze kushika kitu. Sasa ikitokea hii hitilafu, umeme umekuwa mwingi, ndo mtu anapata ile dalili. Sasa kinachopelekea huu umeme uwe mwingi ni nini? Huwa ni jeraha au injury tunasema katika ubongo. Sasa jeraha katika ubongo unaweza ukatokea katika muda wowote ule, iwe ni wakati mtoto anazaliwa au hata ukubwani wakati wa maisha. Kwa wakati wa mtoto kuzaliwa, mara nyingi inapotokea mzazi amekaa katika uchungu kwa muda mrefu au ameshindwa kujifungua kwa kawaida na mtoto amekwama katika njia ya uzazi kwa muda mrefu. Katika hiki kipindi chote mtoto anashindwa kupata hewa safi, na kukosa hewa safi inapelekea ubongo upate jeraha. Kwa hiyo mbali na huyu mtoto kuzaliwa na utindio wa ubongo kwa sababu ya kukosa hewa safi kwa muda mrefu, ile sehemu yenye jeraha sasa ndio itakuwa kama chanzo cha kupelekea huu umeme mwingi usioratibika na kupelekea hizi dalili za kifafa. Ndio.
Pia kuna uhusiano gani uliopo kati ya ugonjwa wa akili na kifafa? Nimeona watu wengi wanachanganya magonjwa haya mawili wanaweka kwa wakati mmoja.
Kwa sehemu kubwa sana kuna uhusiano kati ya ugonjwa wa akili na kifafa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tulisema huanza kama jeraha katika ubongo ambayo inapelekea huo umeme kuzalishwa usipokuwa kawaida. Sasa tukumbuke kazi zote muhimu, maamuzi, hisia tunazozihisi, kila kitu kinaratibiwa na ubongo. Sasa kunapotokea jeraha katika ubongo, tafsiri yake huenda sehemu fulani ya nyenzo ya kiakili ya huyu mtu ikafanyaje? Ikaathirika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine huenda mbali na kifafa huyu mtu akawa na matatizo mengine ya kiakili. Lakini mbali na hilo, mtu anaweza asiwe na tatizo la kiakili, labda alipata tu ajali akapata jeraha. Lakini sasa anapopata kifafa, kwa maana anapoanza kukakamaa, labda ile hali inapelekea anashindwa kupata hewa ya kutosha kwenye ubongo. Kwa hiyo hii inapelekea sehemu ya ubongo iliyopata jeraha inazidi kuongezeka. Kadri hii hali inavyozidi kuongezeka, na ile jeraha linazidi kuongezeka. Na mara nyingi utakuta mara baada ya hii hali ya kukakamaa, ndani ya siku moja mpaka siku 7, wagonjwa wa kifafa wanaweza kupata dalili za ugonjwa wa akili, ikiwemo ile kurukwa na akili, kwa Kiingereza wanaita psychosis. Kwa inawezekana kama ni mtu kichaa kwa sababu ya kufuatia. Kwa hiyo 6% mpaka 10% ya wagonjwa wa kifafa huwa na matatizo ya akili.
Ugonjwa wa kifafa umekuwa ukihusishwa sana na imani za kishirikina, kwa maana kama mama amepata mtoto ambaye ana tatizo la namna hiyo, tayari jamii inayomzunguka inamlaani kwa kitendo kile kwamba huyu mtoto ni wa laana au ni uchawi.
Ndio. Ndio.
Mkikutana na wazazi wa namna hii, huwa mnawaambia nini na wanakoenda katika jamii?
Nafikiri changamoto kubwa tuliyokuwa nayo katika jamii yetu kwa sasa ni kukosa uelewa sahihi juu ya ugonjwa wa kifafa. Na hii si kwa ugonjwa wa kifafa tu, hii inajumuisha na matatizo mengine yote au maradhi yote yanayoathiri afya ya akili. Mwamko na elimu juu ya afya ya akili kwa setting yetu, si Tanzania tu, na Afrika kwa ujumla, kidogo huko chini. Na ndio maana mara nyingi mtu mwenye kifafa au mtu mwenye magonjwa ya akili kama sonona ni depression, au ugonjwa kama schizophrenia au ugonjwa kama psychosis, mara nyingi huwa wanahusishwa na imani za kishirikina. It's either amerogwa au ameshikwa na majini au wakati mwingine amelaaniwa. Hii ni kwa sababu hatuna uelewa na utashi wa kutosha juu ya juu ya hili tatizo. Hivyo kwa namna moja au nyingine, kadiri tunavyozidi kuihamasisha jamii na kuipa elimu kufahamu zaidi kuhusiana na kifafa na magonjwa ya akili yote kwa ujumla wake, huenda tukaondokana na hii adha kwa miaka kadhaa ijayo. Lakini jitihada za ziada zinahitajika kwa ajili ya kuihamasisha jamii juu ya ufahamu wa afya ya akili na maradhi yanayohusiana na afya ya akili.
Na ugonjwa huu wa kifafa umekuwa hauzungumzwi sana katika vyombo vya habari, hata katika jamii yetu, na ndio maana unaonekana kama ni laana au kitu cha ajabu ambacho kinatokea, lakini ni hali ambayo mtu anaweza kukutana nayo.
Ndio.
Mimi niliokuwa hapa naweza nikakutana nayo, lakini kuna mtu anaweza pia akawa amezaliwa nayo hali hiyo, lakini tumekuwa hatuizungumzi sana. Nyinyi kama madaktari mnakuwa mnatoa mchango gani kwa serikali? Lakini pia ugonjwa huu katika hospitali zetu zile za chini umekuwa ni ngumu kutibika, au wale watu wa kule chini wanapata wakati mgumu kupata ushauri. Nyinyi kama madaktari huwa mnashauri nini serikali?
Nafikiri kwa sasa ukiangalia kwa takriban miaka 10 nyuma na kurudi nyuma, tulifocus zaidi juu ya magonjwa yenye kuambukiza. Kwa tulikuwa katika era au katika zama ambazo hofu yetu kubwa kwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania ilikuwa ni magonjwa ya kuambukiza, communicable diseases. Lakini sasa kuanzia mwanzoni mwa 2010 kuja mpaka sasa tumehama kabisa katika hiyo era, katika hizo zama za magonjwa ya kuambukiza. Sasa tunadili zaidi na magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases, ambapo ndani yake na afya ya akili inafanyaje? Inaingia. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa ambapo jitihada nyingi za serikali au kupitia Tume ya Taifa ya Utafiti kuwekeza juu ya haya magonjwa yasiyoambukiza ikijumuisha haya magonjwa yanayoathiri afya ya akili. Kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunaona idadi ya watu wanaojiua inazidi kuongezeka, idadi ya utumizi wa madawa ya kulevya pamoja na pombe au vilevi inazidi kuongezeka, idadi ya mmomonyoko wa maadili inazidi kuongezeka, ambazo ukiangalia kwa namna moja hii nyingine, kwa namna moja sehemu kubwa inayo play part katika magonjwa haya yasiyoambukiza na haya masala ya afya ya akili na nini huwa ni elimu ya saikolojia, elimu ya afya ya akili. Kwa hiyo tutaendelea kuihimiza serikali na hata wale wanaojihusisha na masala ya tafiti kuwekeza zaidi juu ya namna gani tunaweza tukaboresha sera zilizopo au tukabadilisha zile vipaumbele vyetu na tukaanza sasa kuaddress kuyavalia njuga haya magonjwa yasiyoambukiza.
Unamwambia nini mtazamaji wa SambigaDigital anayekufuatilia hivi sasa? Kwa wale ambao wanatumia dawa, ni mwathirika wa kifafa, lakini anapokutwa na ile hali, ndugu zake wa karibu wanakimbia pharmacy kuomba dawa kwa ajili ya kumtuliza.
Ndio.
Unawaambia nini watu wanaofanya kitu cha namna hiyo?
Tuna washauri waache, na hii si tu kwa kifafa. Kwa ujumla wake matumizi ya dawa lazima yaendane na sababu pamoja na ushauri wa kitabibu. Hivyo kutumia dawa holela pasi na maelekezo ya daktari huwa yana athari nyingi. Lakini katika baadhi ya athari hizo ni kwamba kama tunavyofahamu, dawa ni kemikali. Mbali na kuleta tija, kila kemikali unayotumia ina athari mwilini. Lakini vile vile uamuzi wa aina gani ya dawa utafaa kwa mgonjwa wa kifafa itategemeana na aina ya kifafa. Na kwa sehemu kubwa ya jamii hawafahamu hizi aina za kifafa. Hivyo hawana utashi wa kujua dawa ipi inafanyaje kazi itamfaa huyu na dawa ipi kulingana na inavyofanya kazi haitamfaa. Kwa hivyo tunashauri wafike katika vituo vya afya vilivyoko karibu na wakutane na madaktari wa afya ya akili, watu wa saikolojia wanaofahamu zaidi juu ya dawa zinazotumika kwa ajili ya kifafa. Wao watawapa ushauri mzuri zaidi, watawaelekeza namna zinazofanya kazi na baadhi ya side effects, tusema zile kero ndogo ndogo ambazo wazitarajie zipatikane na utumizi wa dawa, lakini vile vile kipi kifanyike na kipi kisifanyike wakati wanatumia dawa kwa ajili ya kuboresha zaidi maslahi ya mgonjwa.
Mtazamaji wa SambigaDigital, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu tukipatikana kama SambigaDigital, lakini Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama SambigaDigital. Pia unaweza ukanifollow katika akaunti yangu ya Instagram, inapatikana kama Kulthum Yahya. Mtazamaji wa Sambiga Digital anatamani kujua, je, kwa yule ambaye tayari ni mwathirika wa ugonjwa huo, ameshafika katika kituo cha afya, je, kuna uwezekano wa yeye kutoka katika hali aliyokuwa nayo na kurudi katika hali ya kawaida?
Ndio. Hakika, kwa sababu tukiangalia kama tulivyosema mwanzo, lengo la matibabu ni kwanza kuzuia ile hali ya mwili kukakamaa, asipate zile dalili za degedege zinazotokana na kifafa. Lakini vile vile tunazuia ile hali kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kadiri mtu anavyopata zile episodes, kadiri ile hali ya kukakamaa inavyozidi kujirudia, ndivyo hata uwezo wake wa kiakili na ufanyaji wa kazi wa kila siku unazidi kufanyaje? Kupungua. Kwa namna moja au nyingine ni lazima aendelee au lazima aanzishiwe matibabu ili kwanza aepukane na hizo dalili na aweze kufanya kazi zake nyingine kama walivyo watu wengine. Kwa kuna uwezekano wa kuwa kama watu wengine wasiokuwa na kifafa katika ufanyaji kazi na mfumo wa maisha ya kila siku iwapo tu huyu mtu ataanzishiwa matibabu. Kwa hiyo inatibika.
Ndugu mtazamaji wa Sambiga Digital, natumai umepata elimu kuhusiana na swala zima la kifafa. Kwa wewe ambaye mama una mtoto ambaye ana kifafa, wewe ambaye ni mama ambaye uko nyumbani, mtu mzima ambaye unakutana na changamoto ya namna hiyo, kifafa kinatibika. Kifafa sio laana. Una uwezo wa kutoka sehemu ambayo uliopo kwenda katika mafanikio zaidi. Kama una mtoto usikate tamaa kuacha kumpeleka shule kwa sababu ya hali yake, lakini pia wewe kama ni mama una nafasi ya kupata watoto tena, una nafasi ya kuolewa na una nafasi kubwa kusimama katika jamii ukatoa mchango mkubwa hata kama una hiyo tatizo lako la ugonjwa wa kifafa.
Hakika.
Tunashukuru sana. Nikushukuru sana Dr.
Hakika. Na kwa kumalizia, labda niseme kwa maadhimisho ya mwaka jana ya siku ya dunia ya afya ya akili, kauli mbiu ilikuwa ni kuwa hakuna afya bila afya ya akili.
Sadam.
Na nafikiri sasa tuendelee na huu msemo, kwa maana tuachane na zile zama za kudili na yale magonjwa yenye kuathiri mwili tu, kwamba lazima sehemu fulani iume, sehemu.
Kweli
Hata pale inapoonekana kuna dalili fulani za kiakili, mtoto mtukutu sana, kuwa mtoto kuwa mtukutu kupita kiasi, huenda ikawa ni viashiria vya awali kuonekana kuwa kuna kitu fulani katika afya ya akili ya mtoto haipo vizuri. Sawa, mtoto anaweza akawa wa mwisho, lakini kuonekana kuwa hata vile vitu vidogo vidogo hawezi kuvielewa, yaani unampa maelekezo madogo lakini hawezi kuyashika, inakupa kama ishara kwamba hapa tuna tatizo.
ni tatizo.
So hatuna afya bila afya ya akili. Tuipe umuhimu afya ya akili kwa ajili ya maslahi yetu kwa ujumla.
Shukrani sana daktari.
Nashukuru sana.
Ndugu mtazamaji wa Sambiga Digital, natumai umetufuatilia vema na umepata kujifunza kuhusiana na swala zima la kifafa. Usisahau kutufuatilia katika YouTube channel yetu, tunapatikana kama Sambiga Digital, lakini tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Sambiga Digital. Usisahau kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram, napatikana kama Kulthum Yahya. Tukutane tena siku ya Jumamosi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Kulthum Yahya, nikiwa na Dr. Sadam Sambiga. Shukran sana.